Tena Kivurande yuko hapa na tunaangalia mazingira ya hapa ni Montana Lounge ambayo ni maarufu sana kwa maeneo ya Millardayo hapa, lakini ukiangalia nyimbo anazoimba na sehemu ambayo amekuja ni vitu tofauti kidogo, kwamba mziki umewaelewa washua sana. Bwana, kwanza ni aje?
Fresh, mambo vipi?
Kama kawa.
Mungu anasaidia.
Hebu tuambie kwanza hii idea ya kuleta show yako hapa au jambo lako hapa ilianzia wapi? Ni kwamba washua ndio wamekuomba ulete hapa, imekuwaje?
Kwa sababu nimetaka kubadilika. Unajua watu washanizoea kwenye mazingira fulani ambayo nafanya, washazoea kwamba mziki wangu mimi ni mziki wa Kiswahili, basi nitaendelea kufanya Kiswahili.
Okay.
Ili ukitaka kupiga hatua lazima ubadilike, na ukitaka kubadilika lazima upige hatua. Ndio maana nikaamua kufanya vitu ambavyo vilikuwa ni tofauti. Ningeweza kufanya sehemu yoyote, Magomeni, si wapi, si kwenye watu wangu, lakini nikasema hapana, mimi ni msanii mkubwa kwenye mziki huu, kwenye tasnia hii ya mziki huu. So lazima nifanye kitu ambacho ni tofauti. Watu wasio bado wanakariri kila siku kwamba Kivurande akifanya kitu chake basi kitafanyika Manzese, kitafanyika Magomeni, sijui Tandale.
Tandale nini?
Huko nishaondoka.
Tunabadilisha.
Yes, nimebadilika.
Sawa bwana, unafanya jambo hapa leo lakini upo pia kwenye jambo lako jipya bwana, video mpya hali yako. Labda sasa wewe utupe nafasi kidogo ya kuambia Watanzania hii hali yako ipoje?
Sababu kuu kwanza ya kualika nyie kama nyie ni kuhusiana na video hii ya hali yangu naijua mimi mwenyewe. Hayo mengine yote hayanaga muhimu sana. Muhimu kwanza ni video yangu ambayo nimegharamikia kwenye audio mpaka hapo nilipofikia, ndio nikasema kwamba lazima tufanye vitu kama hivi. So mimi ninachozungumza tu kwamba nawapelekea wananchi ndio watajua wachague kipi kizuri kipi kibaya, lakini mimi mwenyewe nina imani na kitu changu. Lakini siwezi kujisifu bila kusifiwa, lazima waseme wao wenyewe kwamba fresh ama sio fresh. Nawapelekea hiyo video. Video ni nzuri mno kama nyimbo ilivyokubalika. Namshukuru Mwenyezi Mungu, nyimbo imekubalika sana. So ndio hivyo.
Ni hali yako kiuandishi au ni hali yako kiuhalisia?
Vyote vyote inawezekana ikawa hivyo, kwa sababu mimi nimelenga kwenye uhalisia wa watu. Unajua unapokuwa msanii lazima uwe mjanja, uwafikirie na watu wengine, sio unajifikiria wewe. Kuna maisha ambayo watu wanayapitia. Inawezekana mimi nisipitie hayo maisha, lakini kuna watu pembeni kwa wanapitia hayo maisha. Unajua sio watu wote kwamba ni matajiri, sio watu wote kwamba ni maskini. Kuna watu ni matajiri na kuna watu ni maskini. Kuna watu ambao wanapitia maisha magumu, kuna watu wanakula raha. Sasa unapozungumza kitu ama unapoimba nyimbo, imba kitu ambacho kitamgusa kila mtu, kwamba hiki kinaingia kwenye moyo, hii mimi imenigusa. Sasa hii nyimbo kwa nini inapendwa sana? Kwa sababu imewagusa watu wengi, hasa wale waliokuwa hali ya chini. Lakini pia tajiri inaweza inamgusa, kwa sababu kuna tajiri mwingine anachokifanya ni hali yake yeye mwenyewe. Kuna mtu hapendi yule tajiri licha anavyoishi maisha yake. Hasa na yeye pia inamzungumzia vile vile, kila anachokifanya basi ni maisha yake yeye, ni hali yake yeye mwenyewe. Yes.
Hapo hapo kwenye hali yako kuna mentality ya baadhi ya watu kwamba kutokana na unachokifanya wanaamini sana Kivurande anang'oa sana bata wa Uswahilini
Mimi mke wangu sio mtu Mswahili. Sasa sijajua kwamba hayo nangoa sana bata Uswahilini, sijui.
kwenye show zile, yani zipo comment huwa naonaga watu wanasema da, huyu Kivurande huyu atakuwa anapita na bebe zetu sana huko Tandale.
Hapana. Hayo ni mawazo yao, lakini mimi nipo kwa ajili ya kazi, na kuna vitu vingine siri ya mtungi anaijua ni kata na siri ya kaburi anaijua ni maiti. Au mengine mimi siwezi kuyazungumzia, ni siri yangu kwamba anakuwa hivi anakuwa hivi, lakini mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba anafanya kazi na watu wote wanapenda. Hayo masuala ya bebes, mimi simfanyii kazi bebes, mimi nafanya kazi kwa ajili ya maisha yangu, sio hao bebes wapo tu. So watu wanavyofikiria, watu wafikirie wao, na wanafikiria dhana zao ni kwa sababu ya mziki ambao mimi naufanya. Ni mziki mlaini ambao unapendwa, unaongoza kwa kupendwa na wanawake. Ndio maana fikra zao nyingi zimewapelekea huko, kwa sababu wanapenda sana ni wanawake, sio wanaume. Wanawake ndio wamewashawishi wanaume, ni hivyo.
Na wapo watu wanaamini kwamba wanawake wanaopenda aina ya mziki unaofanya hawafai kuoa. Watu wenye mentality hiyo pia unawaambiaje?
Hizo ni fikra zao potofu ambazo nafikiria. Mimi nimeoa na mwaka wa 7 sasa hivi. Tena na mwanamke wangu, sio mwanamke wangu, tumpe heshima yake.
Na mwanamke wako alikuwa anapenda mziki huu. Mke wako
Mke wangu anapenda muziki na mimi nimempata mke wangu ikiwa niko nje. Mimi mke wangu sio Mtanzania.
Oh.
Sasa jiulize, mwimba kibao kata alafu anamiliki mwanamke ambaye sio Mtanzania.
sio Mtanzania.
Ndio jiulizeni mara mbili mbili, siri ya pale ni nini? Siri ya mtungi ni nini? Mtakuwa mjiulize, huyu msanii anaimba muziki wa Kiswahili tu. Na ni kweli muziki wa Kiswahili tu. Haupo kwenye level za watu wengine, lakini jiulize, mbona mwanamke anayemiliki sio wa nchi hii?
Sio Tanzania.
Na nimempata nje. Nilipoenda kwa muziki huu ambao ni wa Kiswahili umelipeleka nchi mbalimbali, ndio nimeenda kumpata mke wangu.
Si umenielewa vizuri?
Okay, hapo hapo Kivurande. Mimi kwanza nikupongeze, umekuwa ni miongoni mwa wasanii ambao mnapiga show nyingi sana za nje, tofauti na wasanii ambao wanafanya Bongo Flava na muziki mwingine. Nataka unipe siri pia. Umesikia pia hapa kesho kutwa pia una show yako Kenya, bado pia una show zako wapi mikoani huko za kutosha pia.
Yes.
Siri ni nini hasa? Pengine tuambie wasanii wengine waweze kujifunza pia, kwa sababu muziki ni mingi pia.
Unajua wanaofanya Bongo Flava waache wafanye, kwa sababu wao wanahitaji ustaa zaidi kuliko mafanikio. Hey, unajua wao wanahitaji ustaa zaidi kuliko mafanikio.
Mafanya hivyo.
Sisi ambao tunaimba mziki wetu wa miduara hii na vibao kata, wao watu waache watucheke, watuone kwamba sisi oe haya hatuna issue. Lakini mimi nasema kwamba mvuvi wa pweza tutakutana mwambani.
Au sio?
Tutakutana wapi? Mwambani. So siri ya mafanikio mimi ninachowaambia tu, kitu cha kwanza ni kuheshimu talent yako, kuheshimu kazi yako, kazi yoyote, sio mziki tu. Heshimu kazi yako, heshimu talent yako, heshimu kipaji chako. Lakini pia waheshimu waliokuzunguka, lakini waheshimu wakubwa zako, kwa sababu kuna ma legend ambao walitangulia na muziki wakaufanya. Usiwe mjuaji, kaa nao chini waulize. Ndio mimi nimefanya kazi nyingi na Kasimu Mganga, nimefanya kazi na Kiuchifu na nyimbo ambazo zinafanya vizuri, nimefanya kazi na Makiu, na bado kuna wasanii wakubwa ambao natarajia kufanya nao mziki huu, na kuna wasanii wakubwa ambao wanafanya mziki huu kwa sababu wameshaona huu mziki una hela. Siwaambie uongo, huu mziki una hela. Ndio maana kuna wasanii wakubwa, wewe wafuatilieni, wameona ngoja tukimbilie huku, sitakaa Bongo Flava tutakufa njaa. Si umeelewa? Wasanii wakubwa sasa hivi wako huku. So siri ya huu mziki kama nilivyokuambia, lakini pia ni kutunga kitu ambacho ni kizuri, mashairi yaliyoshiba, mashairi yaliyokwenda shule, kuimba na watu, wape kitu watu roho wanapenda.